Kwa tumemweka hivi pale kidogo kidogo nikasikia nataka mimi si labda nimeshike demu wenyewe mimi.
Unataka nini?
Sasa ningefanyaje?
Na ulijuaje hiyo area kwanza? Ah, manze umeniangusha.
Mi ningeduaje?
Ulimshika wapi kwanza?
Pale tu kwa ile room tulikuwa alikuwa amesundwa.
Nikamfanya nini?
Mimi si nilibidi tu nimemrape, kwani ningefanya nini?
Ah. Na kwa fiti lakini.
Sasa hapo sasa siwezi sema kwa fiti hapo sasa sijui.
Kwa nini?
Sababu ile situation nilimwacha haiwezi kuwa kwa fiti.
Msichana wenyewe kijana. Unaujika ako hai?
Mimi hapo sasa hapo sijui.
Ah, buda manze hizi ni gani sasa msee eh? Buda.
Sasa hapo sijui, sasa hapo siwezi sema kwa uhai kwa
Ah, manze unani angusha aje msee? Unajua ni pesa ngapi niharibia hapa sasa? Eh?
sasa ningefanyaje bro? Sasa ningedu nini?
Manze, hizo hadi sisi tunavurugana nini hapa?
Sasa ningedu nini sasa?
Kile umeniangusha msee.
Yaani kitu ilitokea
Wewe control hizo nini zako. Hakuna mtu alikuona.
hakuna mtu aliniona mimi.
Ah, hii ni ngori ingine mess umeniingiza msee. Cha kutu tu inafanya fanya vitu kaa hizi. Kasichana kadogo.
Sasa ni kitu ilishafanyika sasa
Na unaongea bado ujinga tu bado.
si ujinga. Venye umeuliza venye kulikuwa mimi nikakwambia venye kulienda.
Mzee unaniangusha siku hizi. So unasema kajuu jika kakuoa ama kamekufa.
Sasa hapo sasa sijui. Hakuna haja nikwambie ati ako uhai kwa amekufa. Sababu ile situation nilimwacha haiwezi kuwa ako uhai.
Wewe jua.
Siwezi jua.
Ah, leta simu yako.
Nilimwacha situation mbaya.
Leta simu, leta simu. Wewe ni kama unaenda sasa.
Nilimwacha situation moja mbaya.
Na mtuko ulimwacha huko. Mlipatana naye.
Hao wao wakuwa hapo, wakuwa maeneo.
So ulikuwa solo.
Eh.
Ulienda mimi hadi nataka kujua ulienda kufanya nini kwa nini sasa? Hiyo jamaa yangu nani kutumua sasa?
Sasa ile tu nilikuwa nimeenda nikikuta tu mapako mbili tatu nikamkuta ako solo nini nini.
Ukasikia tu lazima. Uko na ujinga wewe. Sema kwanza mkaka kwa wao. Unajua umeniangusha. Ah. Hiyo ni pesa wewe msee unaniangusha unataka kulipwa. Unataka ukatwe do mara ngapi? Wewe hello. Cheki. Fika kwa ile storage. Eh, ile 152. Uniangalie rada yako dem. Na uhakikishe kwamba amekufuata na ukilie perimeter yote hivyo kabisa. Sawa? Eh, niangalie tu afu niambie update. Sawa. Unajua maka kwa uhai. Ukipotea, wewe umepotea hadi wewe sasa. Mimi kisirani mseme niwekea. Ah.
Sasa tunafaa tutafute idea ingine sababu kitu imeshafanyika imefanyika.
So,
Sasa tutafanya nini? Tutafute tu plan nyingine, plan B.
yaani uko na nguvu una rape mtu tena kufa.
Sababu tutafanya nini? Na kitu ilishafanyika imefanyika.
Ai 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 ya kijana.
Sasa nikutaka nilikuwa nataka ilikuwa tu by ile tu kujikuta.
Ah, huko nataka nini kinataka?
Eh. Sio ati nikutaka nilikuwa nataka, ni ile tu nilijikuta nikashtukia once nimeshafanya hivyo.
Hello. Yako aje? Eh, atina nyororo. Mzee. Fanya hivi, tafuta hiyo body bag ukaeke hapo ndani, sio nitafanya. Na nipe masaa kupanga. Sawa. Eh, tafuta hiyo body bag. Na ufukuze watu wote huko wasijue nini inaendelea. Sawa. Eh, mzee. Nyororo sasa ulikuwa unafanya nini nyororo?
Leo si alikuwa amefungwa naye.
Niko mavitu. Kai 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 kai. Nyororo. Dildo. Eh, ndugu yangu. Fanya hivi, tumzae hawezi tupatia do kaa tuna insurance. Lazima tuusete hapo wasee. Wewe unaonaje tukiseti hiyo jeshi ya kina Beka? Kwa kingori iende kwao.
Tunaweza waangushia ngori bana.
Aje. Hebu wewe nipe idea jenu maiko na kiosha kwanza.
Sasa hiyo ndio tunaweza wafanyia, sisi tunaweza ingiana.
Ah. Wewe nichanue, nisikize.
Sababu hapa tunafaa tufanye hii kitu ikuwe ni kaa setup au wapatikane ndani.
Ah.
Eh.
Patikana aje sasa?
Sasa hapo sasa ndio tunafaa tutafute idea ile design tutawaita au ile plan tutatumia wajipate kwa hiyo ngori.
Je, tukiwaitia huo de, tuwaambie tuamua tuwapatie de moja. Alafu in the process tunamuitia Tukuje hapo na raia. Tuseme wamemuua, wamemuua. Si ndio?
Hiyo bado inaweza ingiana, lakini
Eh. Itakuwa na tafa, si ndio?
bado itakuwa tafa sababu tunaona ule mtu hadi leo ukiangalia watu wanaona mtu nikaa bado hajapumzika saa hii.
Mimi jeshi mimi naona aya ya kwanza nimekumbuka kwa nini ile idea zifanya. Ama jamaa walinishika na video nikichukua de na nikipiga brao risasi. Eh, sasa haiwezi kabisa, haiwezi.
Sasa tutafanya hivi, sasa itabidi tutafute njia ingine tusafishe hiyo ngori mapema mapema.
Hapana, hapana. Mimi nataka tuangushie mtu ngori.
Sababu hadi mzae tukimpigia simu aseme anatuma doa anahitaji watoi wake, tunaona bado tutashindwa tutammisuse na nini.
Huyu mzae kwanza anachezea, hajatuma pesa bado.
Sasa unaona?
Maboy wangu anatupelekwa. Wewe unaonaje tufanya aha. Hii ya kushikanisha majamaa ndio jeweza, lakini sasa wako na alibi. Siwezi wafanya kitu, wako na nini yangu.
Ndio hiyo.
Evidence tosha mimi nilikuwa na huyo dem, nikamdhulumu, nikafanya nini. So huyo dem sister yake huyo ndo tutatumia sasa. Wewe hakikisha huyo dem asiumie, yaani tusipoteze wote, tupoteze wote tumeisha.
Ndio hiyo.
Alafu na mzee yako kwa nyumba. Sasa hivi mzee ananipeleka mbaya mzee. Mzee hata ajui nini nafanya hapa. Hapo niliangusha mtu. Nilipita ushago kuja niangushe angushe huku. Bana bana. Fanyie kazi professional, si ndio? Hizo mambo ya uputu ukaenda hapa Kurumena hapa upitie pitia. Sasa mtoto surely mnyororo. Kitu kwa sawa. Hizo ni starehe zingine za siku ingine. So fanya hivi, hiyo mwili tuje vile tutaifanyia. Unaona pale kamiti pale wanazikanga wasee.
Eh, kaona.
Wewe unaonaje tena tuchimbie mwili hapo? Alafu tulete historia Odema alipotea, alihepa kwetu na hatujui mahali alienda.
Bado iko fine, lakini sasa hiyo mwili utaitoaje huko ndani?
Mwili kutoa hiyo si niko na wasee wanaweza fanya kazi kukuliko, wasee wanafikiria.
Kwa wako bado ni sawa, bado hiyo inaingiana.
Hata yeye kazi itafanya, wewe kazi yako utaenda uchimbe hapo hivyo shimo.
Lakini
Ushimbe kubwa kabisa hadi unaweza ingia ndani.
je, kazi kayo inafaa ifanyike usiku sababu na bado ni hatia tunafanya. Unajua kazi kayo hatuwezi ifanya mchana, sababu bado ni hatia.
Unaona? Bana. So
Sasa tunafaa tunaifanya usiku. Ile masaa tukifika hapo tunapata shimo tumechimba shimo, wale wakikuja ni kuweka mwili, sasa tumerudisha mchanga, sasa tumeenda.
tukasunde kapotea kabisa.
Kapotee kabisa, tusemange sisi alipotea pia.
Alihepa kwetu akaenda kwa jeshi ingine. Lazima tuangushie. Hii ngori lazima tuangushie mtu mwingine.
Ndio hiyo.
Sasa tunasema aje? Hii huyu mzee wao kwanza hajatuma pesa, si ndio? Anasema apike simu kwanza hadi.
Mpigie ujue anataka aje.
Sasa umeniharibia, unataka nimpigie simu umenichomea kwanza. Hawezi niamini saa hii. Wala atafurahia ngori yake moja imeenda chini. Alikuwa anataka wasunde.
Huwezi mwambia mmoja amepotea, unajua ni kitu hajajua mmoja amepotea.
Ajui, si ndio?
Hii ni kitu hajajua. Sasa kwanza unafaa umuitie umchapia za kutumia do kwanza ujue kwanza venye watu wako wanatoka.
Kwanza mzae niko na idea ingine. Wewe mzee tunafaa tumtembelee leo. Yaani utengeneze gari before ifike tuwe tumtembelee. Tujue rada yake kwanza, anataka kutulipa ama atulipi.
Ndio hiyo.
Amka kwanza mzee. Amka mbio mbio. Hii ngori hii tushasahau.
Ndio hiyo.
Iko sawa, si ndio? Leo usiniangushe tena.
Ndio hiyo. Asikuangushi tena. Hiyo itajirudia tena.
Itajirudia, si ndio? Hadi shughuli ya mademu sijaifanya.
Ndio hiyo.
Hii mara yangu ya kwanza kufanya shughuli ya manguna.
Ndio hiyo.
So fanya hivi, tutembelee mzae. Atuambie adoa analipa ama alipi.
Alipi ndio hiyo.
Si ndio? Tumkanishe. Alafu haka sister kake
Ndio venye sasa itaenda.
na ule jamaa alitupatia mboka pia lazima angushe. Huyu jamaa ananichezeaje hiyo masaa yote?
Pia anafaa kwanza atembelewe, sababu pia yeye kuna venye pia anatuzungusha sana. Sababu kazi kaa hii si kazi ya kuweka watu hivyo. Ni kazi mtu akimaliza shughuli yake unampea chake mnaondokeana.
Shika na simu yako, mimi nimefanya simu yako. Huyu kwanza apigia mtuko mwambie atengene alete yako kadem karibu nakapitia.
Hello. Mtuko rada. Mmeshafanya hivyo? Mjue ni kukuja tunakuja. Sasa tunataka tukikuja hii ngori ikuje kaa imesafika wani na mjue mkae rada. Hatutaki pale tutapanguza mafia wenyewe. Na hatutaki kujulikana hadi kidogo. Hatutaki kujulikana hadi kidogo.
Sasa sisi tunakuja na gari, nyinyi mko mmeweka hiyo mwili vizuri, tukikuja ni kuingiza mwili kaa tumeenda. Tuwe tukajua kwenye tutaitupa baadaye, tujue tujuliange mbele kwenye tutaipeleka. Eh, si ni sawa basi, kaa dakika 5 hivi tutakuwa tumefika hapo. Saa ingine si tukisema ni kufika, tukute mmeshaweka mwili, tukiweka ndani ya gari, kaa tumeenda. Ni sawa.
Sasa mpanga.
Wanasema ni mwili ndio wanaweka, ni rada tu hapo wanaangalia 1 2.
Kuna damu ilimwagika.
Sasa hapo wamesema watasafisha.
Ama ulimwaga damu. Ulikafinya.
Tukafinya lakini si vile sana.
Enda utupe zile nguo ulikuwa nazo. Ulikuwa na hizi nguo ukiwa nako.
Sikuwa na hizi nilibadilisha.
Zenye ulikuwa nazo enda uchome, uzichome kabisa kila kitu, nywele uende uoshe, nywele unyoe sasa.
Ndio hiyo.
Sasa mambo utafanya lakini yaani specimen yote zipatikane kwa yako, si ndio?
Ndio hiyo.
Sasa tutembelee mzae tuangalie rada yake ni gani kwanza.
Ni sawa sawa.
Yeah. Anaweza kukuambia huyo mzae sasa anakuanga masaa busy, ako kazi saa hii. Bado mtembelee masaa ya tukishatoa hiyo mwili huko tena tumtembelee masaa yake, si ndio?
Hiyo masaa ya usiku.
Ndio tumuzuoga vizuri kabisa. Tuchomee store yake ya store hiyo ganari yake, si ndio?
Kwanza tungefaa tumpigie simu sababu bado tunafaa tumkute kwanza tumfikie sababu yao mamori wetu wako ndani.
Hatuna simu
Kesho wasisukumwe.
ya kupiga video call. Na mzee mwenyewe nimeona kona kiburi, akona ujeuri.
Si unajua kesho wanasukumwa.
Sijashika namba, wewe una namba huyo mzae.
Sina. Na wakisukumwa itakuwa ngori.
Mimi nashikilia namba huyo Kang'ethe. Wewe nipige Kang'ethe.
Na upige Kang'ethe ajue rada ni gani, mwambie pia yeye ajipaharakishe.
Hiyo ni mbaya hii. Unaona kama niletea ngori mingi ya. Unaweza aje na msichana mdogo kama huyu? Ukisha Kang'ethe kwa mteja. Fanya aje? Uko na Samsung S Note 6. Lakini uko fiti, uko fiti. Hiyo simu haiwezi trakiwa sababu kufanya kitu. So, huyo hapa ananipigia pande King'ori. Bwana King'ori pia anataka do na amenipea 2 hours. Kupeleka hiyo do ndakuwa kwa shida. Na mzae amekataa kutuma do. Sijaambia mdosi. Ah, niko kwa shida aje. Nafanya aje? Umeniingiza kwa ngori ingine. Asset umeua. Umebaki na asset moja.
Hatuwezi kosa vile tutajua tutasafisha hiyo ngori.
Ah.
Hapa kama tutakosa idea saa hii, idea hatuwezi kosa.
Hajapoto. Hapa ni hivi. Aha.
Idea ni kitu huwezi kosa.
Atukiuza ile gari moja hapo. Gari hiyo gari zinatoa pesa. Ile lori.
Ndio hiyo.
Alafu zile kuna nilikupa jana upeleke zilifika.
Zilifika.
Hujatumiwa do hiyo gunia bado.
Mimi nilizifikisha tu penye niliziweka tu penye uliniambia.
Wewe kufanya kazi siku hizi ni ngumu watu. Na Mike alikulipa.
Hakunijenga kitu yoyote.
Na ulienda wapi after hiyo shughuli? Ndio ulienda kwa hiyo dem sasa. Naona starehe.
Wenye nilitoka huko sasa ndio niliingia huko.
Wewe jitume uende. Sasa hii kwenda kufanya kazi na mimi nikikutuma urudi. Pia tunaenda shughuli zingine.
Ni sawa.
Ndio, tuelewane.
Ndio hiyo.
Ah. Sasa tushinde kidogo. Hiyo lori inatoa kaa tatu ama mbili. 200K, 200, 200K, 300K, ndio?
Ndio hiyo. Sasa hiyo ni kuanza kutafuta broker.
Abroka hawezi kosa.
Kwa wako ni sawa.
Bro hawezi kosa.
Sasa ni kuifanya tu
Kuna ule tajiri ako na serious pale hivyo juu. Huyo jamaa ndio anahangaika na lori, hana lori. Lazima tukuwe na hii do.
ndio hiyo.
Juu mimi naona mzee hataki kutuma do. Anataka tukue na ngori na yeye. Option fiti tumuuzie uoga. Na uoga tutamuuzia ni ya kutumia zikaka de. Sasa nataka tu yao tudemba. Tuna kuingilia shughuli za mafamilia. Tujua familia ileta hii isha vibaya.
Kabisa.
Na sasa umeniletea ngori ingine ya familia. Family cases. Wewe hujapata family cases bana. Ndugu anapigana na ndugu, mama anapigana na hapana. Hiyo si kesi yetu. Hiyo si ifanye shughuli tushike tu.
Tulipwe.